Wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hapa ni katika mtaa wa Fidifosi, kata Murieti, jijini Arusha. Bwana, kwa wale ambao ni wapangaji, hii inawahusu zaidi. Huyu ni mpangaji ambaye anaishi hapa. Yeye bwana, siku za nyuma kulitokea mauzauza hapa na alishindwa kuelewa nini ambacho kinaendelea. Walikutana na joka hapa wanapoishi ndani, lakini baadaye wakatoa taarifa kwa mwenye nyumba kwamba bwana, kuna joka ndani huku. Lakini alichokifanya mwenye nyumba akamwambia, sasa usimwambie mtu yoyote, umeona peke yako unyamaze na usitangazie majirani.
Naitwa Abdalla Ali Muna, ni mpangaji kwenye hii nyumba ya anaitwa Baba Joni. Nimeishi kwa muda wa miezi 6 hapa kwa amani kabisa bila shari ya aina yoyote. Lakini baada ya miezi hii 6, ilipofika mwezi wa 5 mwaka huu, mke wangu aliona bonge la nyoka ndani. Alivyoona huyo nyoka mkubwa, ikabidi anipigie mimi simu na huku akiomba msaada kwa majirani. Baada ya kuomba msaada kwa majirani, wakamshauri akanunue mafuta ya taa aje amwage ndani. Anatoka tu kununua mafuta ya taa, huyo nyoka mkubwa haonekani, amepotea kimazingira. Na ukiangalia sehemu za upenyo za kuingilia huyo nyoka hakuna. Ndicho kitu kilichonitia hofu. Na baada ya kutiwa hofu, mimi nilikimbia, nikaja nikasachi kila upande, nikatafuta kila upande, huyo nyoka sikumpata. Lakini mimi kwa sababu namwamini Mungu na tulimshirikisha mwenye nyumba, hakuonyesha ushirikiano. Basi ikawa imeishia hapo, tukaendelea na maisha. Baada ya wiki kadhaa, yule bwana akahitaji kutufukuza. Akatufukuza kwa sababu anadai tumemtangazia nyumba yake imeonekana nyoka, na hajatumia ustaarabu wa kutufukuza. Anatufukuza na mimi nikiwa na familia, mke na mtoto mdogo ambaye anasoma. Kwa hiyo imebidi niwatafute waandishi wa habari ili waweze kunisaidia kupata haki yangu.
Labda tupitishe hapa kwanza. Huyu nyoka alionekana katika mazingira gani na ni nyoka wa aina gani kiasi kwamba wewe akakutisha ukaja haraka kumtafuta?
Huyu nyoka kwa maelezo niliyopewa na mke wangu ni nyoka mkubwa saizi ya mguu. Saizi ya mguu.
Kwa anafanania na chatu au nini?
Na hisi ni chatu. Baada ya kusikia hivyo mimi nilifunga ofisi nikakimbia kuja kuangalia huyo nyoka. Kila mahali nilitafuta uvunguni wapi sikumkuta.
Na huyo nyoka baada ya kutokumkuta, ulijiridhishaje kwamba ni kweli nyoka alionekana au ni mke wako tu alikuwepo, labda alipata mshtuko ambao ulimpelekea afananishe kitu alichokiona na nyoka? Ulipataje uhakika kama ni nyoka kweli?
Mke wangu alikuwa na mtoto mdogo, mtoto ambaye ni mwenye miaka 11. Mtoto hawezi danganya kwamba ndani kumetokea nini. Akiona kitu cha tofauti mtoto huwa hafichi wala hadanganyi. Kwa hiyo moja kwa moja niliamini, na ndio maana nikakimbia kuja kuhakiki. Bahati mbaya yani nimetafuta kila upande na hata upenyo wa kuingilia huyo nyoka hakuna.
Na hapa kuna wapangaji wangapi na wengine walishaikutwa na kadhia kama hii ya kuona huyo nyoka au ni nyinyi tu ndio mmekuwa wa kwanza?
Kuna wapangaji wawili. Kuna wapangaji wawili, mama mmoja na kijana. Na kuna habari niliipata kwamba kijana aliwahi kukuta nyoka wa design hiyo, nyoka wa aina hiyo kwenye mlango wake, na anaenda kutafuta kitu cha kumpiga akapotea kimazingara.
Okay, vipi utaratibu wa kodi? Labda ulikuwa umeshamaliza ama ilikuwa bado?
Utaratibu wa kodi haukuwa na shaka kwa sababu kwa hali halisi ya kipato huwa tunaishi kwa kuelewana. Siku nimepata nampa na yeye anaridhika, siku sijapata ananivumilia. Lakini baada ya tukio hili la kuonekana kwa nyoka, habari zikawa zimeenea mtaani kwamba kumeonekana nyoka. Hapo ndipo walipoamua kuanza kunifukuza kwa sababu nahisi ni siri yake ilikuwa wazi.
Shida yake yeye anazungumzia sababu ipi ambayo imesababisha kuondoe mnapozungumza naye kwamba umeshindwa kulipa kodi au ni hicho ambacho unakizungumza hapa?
Sababu zake ni za uongo uongo tu, sababu ambazo anadai kwamba kufanya usafi, kwamba haufanyiki usafi, kwamba sisi hatushiriki kwenye usafi, na ushahidi upo kwamba usafi tunafanya, nyumba inajulikana ni safi, hakuna siku unakuta takataka ziko ndani ya nyumba, na azamu inaenda vizuri tu.
Sasa wewe umeona kitu kinachotisha, umeona nyoka.
Kwa nini hauhami?
Kwa nini hauhami? Kwa nini yaani ninavyokuambia uhame si anakurahisishia wewe kwenda sehemu ambayo ni salama zaidi? Kwa nini unang'ang'ania kubaki hapo?
Kwa sababu niliishi kwa amani na hili tukio nilihisi tu ni miujiza, lakini mimi kwa sababu namuamini Mungu, na hata mkiangalia kwenye meza yangu hapo, kabati yangu, kuna kitabu cha Mungu ambacho mimi ni muda wote ni muumini na muomba Mungu sana. Sikuwa na shaka kwamba nitapata madhara.
Sasa mwenye nyumba amesema kwamba wewe umehisi kuna madhara uondoke. Kwa nini unang'ang'ania kuwepo? Unang'ang'ania au unahitaji kuwepo? Kipi Kiswahili sahihi hapo?
Mimi sing'ang'anii kuishi kwake, ila kutokana na hali ya kiuchumi hali imeyumba kidogo, na yeye mwenyewe alikuwa ananivumilia, anajua kabisa kwamba hali ya uchumi sio nzuri. Na jana tarehe 3 nimemletea hela ya kumpa hela yake ya kodi, ameikataa ile hela. Nimejaribu kubembeleza kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 7 usiku nabembeleza tu. Mwisho wa siku nikaona bora nitafute haki yangu kupitia kwa wanahabari.
Ambacho wewe sasa hivi unahisi ni haki kutendewa ni kipi? Usaidiwe kuhama au mazingira yawekwe endelee kukaa?
Ikipendeza mazingira yakiwekwa, lakini tayari imeshafika kwenye wanahabari, nadhani hatutakuwa na amani. Cha msingi anivumilie, anipe muda sahihi wa kuweza kuhama.
Ambayo ni miezi.
Asinifosi kuhama kwa haraka.
Kwani mkataba wa nyumba unasemaje kabla hujaingia?
Mkataba wa nyumba hatukupeana mkataba. Nimeingia, amenikaribisha vizuri kwa kumlipa kodi yake ya kila miezi mitatu. Na alivyoona kwamba miezi mitatu imekuwa ngumu, akaniruhusu nilipe mwezi mwezi, na sikuwa na usumbufu kwenye kumlipa mwezi mwezi.
Labda umeshaenda kwa viongozi wa mtaa kuwaeleza hili ili waangalie. Zamani utaratibu kwamba unasema kwamba mpangaji akihamishwa bila ridhaa yake alikuwa ajiandaa huwa ni notice ya miezi 3, kitu kama hicho. Sijajua kama utaratibu ulibadilika. Ulifika kwa hao viongozi kuangalia utaratibu ukoje, kama kuna uhitaji wa wewe kuondolewa ukiwa bado haujakuwa tayari kuondoka.
Usema ukweli sikufika kwa viongozi kwa sababu sikuwa na shaka kwamba anaweza akatumia hasira za kuniondoa, kwa sababu tuliishi vizuri kwa amani, lakini ilipofikia hatua hii ndio maana mimi nikaona nitafute tu haki kupitia wanahabari.
Sasa amani gani hiyo unaizungumzia wakati uliona nyoka?
Nyoka kwa sababu hakupatikana yule nyoka, na mimi ni muumini mzuri wa Mungu, nikaona tu kwamba hii ni miujiza, haiwezekani kwa ufahamu wa kawaida nyoka mkubwa wa namna ile na hamna sehemu ya kupitia, ukakuta nyoka ndani.
Mauzauza gani mengine ambayo katika hii miezi uliokuwa unakaa hapo nyuma tofauti na nyoka au baada ya nyoka yalikufanya uone mauzauza au miujiza inaweza kuwa inatokea ambayo katika hali ya kawaida haiaminiki?
Mauzauza ni kweli kabisa, usiku ukilala unasikia dari linakwanguliwa, na hata ukiangalia juu ya dari hakuna njia ya kitu chochote kupitia.
Mimi ni balozi wa hili eneo. Kilichoko hapa mimi sijui kilichoko. Ndio nawashangaa kuwaona nyinyi.
Ulikuwa unatugongea wakati tunaongea na
Mimi nasiwagongee nyinyi kwa sababu mimi sijui kama nyinyi mko ndani. Mimi nimemwambia mlango wa mwenye, kuna mimi nikuja kulalamikiwa. Kuna bwana ambaye yuko mpangaji katika eneo hili. Mwenye nyumba amesema kwamba anataka aondoke kwenye eneo lake, nyumba yake, kutokana na usumbufu alionao
Kwa sababu zipi kama kiongozi alikwambia? Upi usumbufu upi?
yeye na wapangaji wenzake.
Kwamba
Sasa mimi siwezi kujua kwa sababu ndio nilikuwa nataka nije tatizo ni nini. Kwa maana nimepigiwa simu nikaambiwa kuna waandishi wa habari wako nyumbani kwangu na nini, sijui sababu nini.
Kwa nini haukutaka kufahamu? Yaani unaitwa tu kiongozi from nowhere hukufahamu.
Ndio maana nimekuja ili nijaribu kumtafuta huyo mlengwa huyu bwana ili nijaribu ndio maana nimegonga.
jukumu kama la kwako kiongozi katika jambo hili linapotokea ni hatua, unatakiwa ufike katika hatua zipi?
Ndio. Hatua ambazo natakiwa nifike, inatakiwa nionane na pande zote mbili, tatizo ni nini?
Kwa upande wa kwanza, yani umekueleza nini kwa
Upande wa kwanza umenieleza tatizo ni mwenye nyumba Hawaelewani.
Kwa namna gani?
Sasa hiyo ndio tulikuwa tunataka tuje tukaonane pande zote mbili.
Sasa huyu ndugu ameambiwa ahame. Taratibu za mpangaji kuhama kwenye mtaa wako unafahamu ni akihamishwa na mwenye nyumba ni taratibu gani ambazo zinatakiwa zifuatwe?
Taratibu za kuhamisha kwenye nyumba, taratibu walizofanya wao zilikuwa ni za busara au ni nzuri, kwa sababu mwenye nyumba alimwambia ahame, lakini kama ni nyumba, mimi niko tayari kutafutia nyumba, si ndio?
Habari utaratibu, yani
Utaratibu wa kisheria.
Utaratibu unasemaje?
utaratibu wa kisheria unasemaje kuhusiana na mtu kuhama?
Sheria kabisa.
Yaani unaponipangishia mimi unaweza tu kuniambia ondoka bila, kwani si kuna utaratibu?
Yaani utoke kazini tu jioni uambiwe kwamba uhame.
Utaratibu kuna
Hama, yani
utaratibu wa kuhama kutoka kazini na kuambia uhame, huwezi kuhama saa hiyo hiyo.
Unakuaje sasa?
Kuna unapewa muda.
Kwa muda gani?
Sasa ulimuuliza huyu mwenye nyumba kama amempa muda huyu mpangaji wake wa kuhama?
Na ni muda gani alimpa?
Unajua wewe kaja kuripoti. Nikamwambia mimi nataka nije nikamuone huyo mwenye nyumba nitampata saa ngapi? Kwa sababu wewe kanieleza, lakini natakiwa nionane na nani? Na mwenye huyo mpangaji. Ni saa ngapi? Ananiambia ni mpaka saa 4 ndio anaweza akarudi, au saa 1 au asubuhi kabla hajatoka mimi nitakuita.
Okay, iko hivi, ameambia kwamba aondoke tarehe 15 mwezi huu. Hilo likoje? Wewe unadhani kwamba ni sawa? Tarehe 15 na leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi? Tarehe 4.
Leo tarehe 4.
Siku 11.
Sio sawa.
Sio sawa.
Sio sawa.
Basi tukupe muda uzungumze na huyu mpangaji mwenyewe, alafu baada hapo ndo uongee na sisi utakachokuwa umeona kama busara kama kiongozi.
mpangaji mwenye nyumba mtakachokubaliana.
Sawa.
Ongea na balozi hapo, alafu baada hapo balozi sasa ndo atoe msimamo wa serikali. Kama unatendewa haki, kama utendewi haki atasema. Nendeni sogeni tu pale muone.
Mheshimiwa, jambo bwana. Twendeni tu kule.
Kwani kule muongee wenyewe.
Na sasa kwa sababu mmesema pande zote mbili, huyo wa pili yuko wapi?
Yeye nitakuwa awepo.
Huyo wa upande wa pili yuko wapi?
Kwa upande wa pili ameenda polisi.
Hapa ni sheria ndio inayoamua. Hao wawili, huyu mwenyekiti akiona kama ni sheria inamruhusu huyu kupewa muda, atakuja kumwambia mwenye nyumba. Kwa hiyo wewe nenda kaongee naye.
Na sasa hivi ni kwamba inaweza ikawa sheria, kwa maana sasa hivi labda imesha ndio ameenda polisi tayari.
Kwenda polisi haina shida.
Haina shida. Wewe balozi ndio una maamuzi yako ndio yanafuata.
Sisi tuko hapa. Yaani sisi
Pamoja na mimi, lakini imetoka kwa balozi sasa hivi nahamia polisi.
Polisi. Hamna shida. Wewe balozi msikilize, alafu uone kama ana haki kwa upande wako.
Mimi nitamsikiliza kwa upande wangu.
Alafu baada ya hapo mwenye nyumba naye utamsikiliza.
Kina upo eh?
Katika mazungumzo, sio mimi kuona ushirikina.
Kwa namna gani?
Kwa mazungumzo niliyopata kwa mpangaji.
Kwa
Ushirikina upo.
Huyu ni balozi Isaac.
Tumeshaona kwamba ameshindwa kwetu, ameshindwa, sisi tumemwambia aondoke. Kwa nini anang'ang'ania kwetu? Kama mkubaya, kwa nini amekaa? Si angeondoka?
sikiliza nikwambie.
Na watu hapa miaka yote hiyo tunakaa hapa kwa amani. Leo anakuja kunivunjia amani nyumbani kwangu. Na leo nataka aondoke.
Sikiliza basi Maza nikwambie kitu kimoja.
Sitaki kujua kaka yako.
Njoo.
Kwambie kitu kaka, huyu ni shetani na Mungu atamlaani nakwambia. Kama Mungu aishivyo nakwambia.
Sikiliza tu, Maza sikiliza. Sikiliza tu, sikiliza nikwambie.
Mungu atamlaani.
Yaani haraka haraka.
Na alafu amesema kwamba kwako kumeonekana nyoka.
Huyo nyoka si angemleta aonekane kama anaongea kweli.
Anadai nyoka ameonekana mkubwa sana.
Baada ya kumwambia ukamwambia asiseme kwa mtu yoyote.
Jamani. Nakwambia Mungu atamlaani, nakuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, labda kama anamwabudu shetani, lakini kama anamwabudu Mungu aliye hai, huyu nakwambia laana itaambatana na yeye na familia yake na kizazi chake. Kama Mungu aishivyo, kama ameona kwamba mimi nafanya maombi kila siku, akaona kwamba sasa anakutana na moto, anakuja kunichafua mimi kwa njia hiyo, hawezi. Na hata kaa niweze, Yesu wangu anatosha.
Kwani ugomvi wako wewe na yeye ulianzia wapi?
Yesu wangu anatosha, sina ugomvi naye. Leo hii ametuma message yako huku. Sasa mimi nasema hivi, namwabudu Mungu aliye hai kama aishivyo huyo.
Sasa hii kauli ya nyoka unadhani imetoka wapi sasa?
Hiyo ni laana.
Kwa sababu anasema ni joka kubwa lilikuwa kitandani kwake pale.
Muulizeni yeye kwa sababu yeye ndiye aliona, mimi sijaona.